يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، katika mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufunza jambo ambalo mwanadamu huenda akalichukulia kwa usahali au akaona ni jambo la kawaida, walakin ni jambo ambalo ni zito, na huenda jambo hili likaleta maafa na madhara mbalimbali. Katika jumla ya mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam akatufundisha ya kwamba al-ainu haq, kwamba jicho ni haki. Na maana ya jicho kuwa ni haki, maana yake jicho linaweza kumletea madhara mwanadamu. Jicho la mwanadamu anapomwangalia au kumtazama mwanadamu mwenziwe, jicho lile linaweza likamletea yule mwanadamu madhara, linaweza likamsibu na kumletea maafa aina mbalimbali. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam katika tamko hili lake tukufu alayhi salatu wasalam ni kwamba mwanadamu kwanza aamini ya kwamba jicho linaweza kuleta madhara, si mambo ya uongo wala si mambo ya habari za kale au imani au watu kuamini toka vile mambo yalivyokuwa zamani, bali haya ni mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam. Na ili kutilia mkazo maneno haya akatuambia Bwana Al-Mustafa alayhi salatu wasalam, Rasuluna Al-Karim Al-Amin, fi hadith alladhi rawahu al-Imam Muslim min hadith Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, qal al-ainu haqq, jicho ni la ukweli, ni la haki. Maana yake ya kwamba jicho linaweza kuleta madhara, jicho linaweza kuleta maafa. Walau sabaqa shay'un alqadar la sabaqathu al'ain, na lau kama kuna kitu ambacho kinaweza kushindana na qadar, basi lingekuwa ni jicho ambalo lingeweza kushindana na qadar. Qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala, lau kama kuna kitu ambacho kingeweza kushindana na qadar, ni jicho lingeliweza kushindana na qadar, jicho la mwanadamu. Akamaliza maneno haya Mtume wetu sallallahu alayhi wasallama kwa kutuambia, wa idha stughsiltum faghsilu, na mnapoombwa kuosha viungo vyenu vya mwili basi osheni. Tutakuja kuelezea hayo maneno baadaye. Kwa hivyo hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inatubainishia imani ya kwamba Muislamu anatakiwa aamini kwamba kuna jicho. Katika hadithi nyingine ya Mtume alayhi salatu wasalam, akhrajahu al-Khatib al-Baghdadi bi isnad hasan min hadithi Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala inna al-ayna tudkhilu ar-rajula al-qabr wa tudkhilu al-jamala al-qidr. Jicho la mwanadamu linaweza likamtia mwanadamu kaburini, na linaweza likampeleka ngamia katika sufuria ya moto. Maana yake ni kwamba lile jicho namna lilivyo na hatari, namna linavyoweza kumsibu mwanadamu, jicho linaweza likamua akaenda akazikwa kaburini. Na namna jicho lilivyo na nguvu na linavyoweza kumsibu hata mnyama, basi ngamia pia anaweza kusibiwa na kuathirika na jicho la mwanadamu akafa, au akawa katika hali mahututi ya maradhi, ikabidi jamaa wamchinje, maana hawezi tena kuishi. Mwisho wake aishie kwenye sufuria iwapikwa. Na jana alikuwa ni ngamia mwenye nguvu, ngamia anayebeba mali, ngamia anayesafiri kwenye jangwa, ngamia aliye na mwili mzuri. Ghafla leo yuko katika sufuria. Hilo ni jicho la mwanadamu. Ndiposa Uislamu ukatufundisha baadhi ya mambo ambayo Muislamu atakiwa ayazingatie, mwongozo wa Kiislamu ambao utamweka mwanadamu katika ardhi ya salama. Huenda haya mambo ambayo Uislamu umefundisha, Muislamu akiweza kuyatekeleza, yanakuwa ni sababu ya kujikinga na athari na misiba ya macho ya wanadamu ambayo yanaweza kuleta athari mbaya kama hizi. Jicho linaweza kumwangusha mwanadamu akawa mgonjwa anagonjeka, pelekwa hospitali hii, hospitali ile, daktari huyu, daktari yule, matabibu wanasema hatuoni maradhi, anafanyiwa check up, anapimwa kila aina ya vipimo, hakuna kitu kinaonekana. Kumbe ni jicho ambalo halionekani, linaweza likamuua mwanadamu. Jana alikuwa mzima, leo anaswaliwa salatul mait. Linaweza likampofusha, linaweza likamuondoa akili. Jana alikuwa na akili nzuri, jana alikuwa na hifadhi nzuri, leo akiamka ni kama mwendawazimu, hakumbuki kitu. Linaweza likaharibu sauti ya mtu ambaye sauti yake ni nzuri. Jana anasoma Qur'ani vizuri, mara leo hakuna sauti. Yote hayo yanafanywa na macho ya mwanadamu. Ndipo Uislamu ukatokea baadhi ya miongozo katika jumla ya mambo ambayo Muislamu atakiwa kuyafanya ili ajikinge, ajihifadhi na macho ya wanadamu. Jambo la kwanza ni talabu hifdhi Allahi tabaraka wa taala wa riayatihi. Ni Muislamu saa zote kutaka hifdhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anayetuhifadhi na anayetulinda ni Allah jalla jalalu. Qul man yaklaukum bil-layli wan-nahari min ar-rahman, nani mwingine anayewalindeni usiku na mchana kando na Ar-Rahman, Allah subhanahu wa ta'ala mwingi wa rehema? Hamna. Kwa hivyo turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuombe kwake hifdhi, tuombe kwake riaya, tuombe kwake himaya kutoka kwake jalla jalalu. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akamfundisha Muislamu ya kwamba kuna baadhi ya adhkar ambazo atakiwa azilete fi sabahi wa fil masa. Unasema asubuhi, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim, rabbi ihfadhni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi'azamatika an ughtala min tahti. Haya maneno unayasoma asubuhi na jioni ili utake hifdhi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo kama haya. Kadhalika kuna hifdhi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama amewafundisha Waislamu makhsus ya kujilinda kwa macho mabaya, kujilinda kwa macho yaliyo na athari, kama vile mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lama. Alikuwa akilinda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kila shetani aliye na uovu, kila shetani aliye na ubaya, kadhalika na kila jicho lililo na athari.
Na watoto wadogo ambao hawawezi kuyasoma maneno haya, watu wazima au wazazi ndio wanaowasomea maneno haya watoto wadogo, kama alivyokuwa akifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwasomea Al-Hasan wal-Husain radhiyallahu anhuma, akiwaambia u'idhukuma bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Kadhalika katika mwongozo wa Kiislamu, katika mafundisho ya Kiislamu ni kwamba yule aliyeneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala sampuli mbalimbali ya neema, aina mbalimbali za neema, anatakiwa kadhalika anapoona ile neema ya Allah Subhanahu jalla jalaluhu, basi akithirishe kusema ma sha Allah la quwwata illa billah, kama alivyotufundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an kwenye suratul Kahfi, katika kisa cha sahibul janna, walaula idh dakhalta jannataka, yule mwenye bustani akaambiwa walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Haya maneno yanasemwa na yule mwenye neema, yule aliyeneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana wanazuoni kama rawa al-Qurtubi an al-Imam Malik radhiyallahu anhu amesema yustahabbu lilmuslim, inapendekezwa kwa Muislamu idha dakhala manzilahu, anapoingia nyumbani kwake saa zote aseme masha Allah la quwwata illa billah. Na kadhalika katika neema yote ya Allah Subhanahu wa Ta'ala unaisema wewe mwenyewe ndio unaisema masha Allah, si mtu anakwambia, wewe unasema masha Allah la quwwata illa billah. Wakadhalika yushra'u wa yustahabbu wa yusan liman ra'a ma yu'jibu, na yule ambaye anayeona kinachompendezea anaye anatakiwa ambariki au ambarikie yule ambaye amemwona na neema ile. Kwa hivyo yule mwenye neema anasema masha Allah la quwwata illa billah, na yule aliyeona neema anasema barakallahu laka au barakallahu fi au barakallahu alaik au barakallahu laka fi. Allah Subhanahu wa Ta'ala kubarikie jambo hilo. Kadhalika katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwongozo wa Qur'an ni kwamba yule mwenye neema anatakiwa afanye bidii ma amkan, kiasi na kiwango ambacho kinawezekana, an yastura ma yukhafu alayhi, ajaribu kustiri na kuficha kile ambacho kinahofiwa huenda kikasibiwa na jicho. Kwa maana ya kwamba usiwe ni mwenye kujionesha onesha na yale mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha kwayo. Maana huko nje kuna mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama katuambia kwamba ni haki, nalo ni jicho. Wa ma'al asaf shadid, generation hizi ambazo zinakuja sasa hivi imeingia katika mitindo hii ya kuiga mambo ambayo wanayafanya wasiokuwa Waislamu huko kwengine, mitindo na ada ya kuonesha kila mtu alichonacho, kila anachokifanya, kila alichokiona, kila alichokinunua kinawekwa katika macho ya watu kionekane. Sasa mtu mwenyewe anajitafutia balaa sampuli hii, yeye mwenyewe anaalika watu wenye macho mbalimbali wayaangalie. Wama adrak, kitu gani kinakujulisha? Huenda ikawa miongoni na baadhi ya wale wanaotizama ni watu ambao neema ile ameitamani akaikosa, jicho lake likawa ni haq, kama qala Nabii sallallahu alaihi wasallam. Ndipo pale unaona mtu akila chakula aweka kwenye picha, amekwenda pahali aweka kwenye picha, amevaa nguo aweka kwenye picha, siku ya pili mgonjwa, siku ya tatu tumbo, siku nyingine ameathirika hivi, siku nyingine. Hata wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha kwa neema za ndoa, wanaweka sampuli mbalimbali ya neema ile ya ndoa kuwaonesha watu mambo yanayojiri baina yake yeye na ahli yake yanayotakiwa yabakie nyumbani peke yake, yanaalikwa kwa ulimwengu mzima watu wayaone. Ndipo baadaye unaweza kuona baada ya siku moja mbili, jamaa talaka imepita. Wewe unastajabu, vipi, inkwaje, imekwendaje? Jana na juzi wa kila mmoja ameona. Wal ainu haq, kama qala al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kaangalia mtu pale ambaye neema ile labda kaitamani, hana neema ya watoto, hana. Wewe ukaweka watoto wako pale kila siku, mtoto huyu, mtoto huyu, mtoto huyu. Hadhi neema min Allah azza wa jalla, yukhafu alaiha hadhi neema.
Wala faidata min nashriha linnas, wala hamna faida yote ya kuwajulisha watu neema hii ya Allah jalla jalaluhu. Ndipo pale mara huyu mtoto mgonjwa, mara mtoto huyu kadhaa, au mwingine amefariki, wa halu majarra. Wallahu almusta'an. Nabiyullah Yaqub alayhi salam alipowatuma watoto wake, watoto wa kiume ambao walikuwa ni wengi, ambayo katika hali wakati huo katika historia hayakuwa ni mambo ya kawaida. Allah jalla jalalu amruzuku mtu watoto wa kiume 10 na shabab fi unfuani shababihim, vijana walio barobaro wana nguvu, 10 na timu nzima hiyo. Nabii Yaqub khafa alayhi salam, akawaambia ya baniya la tadkhulu min babin wahid wadkhulu min abwabin mutafarriqa, mnapoingia Misri muingie katika milango mbalimbali. Ulama tafsir wanasema khafa alaihim al'ain, aliogopea isije jamaa wakawaona wanaingia familia ndugu pamoja 10 na mashabab, kila moja na jicho lake. Akawaambia wama ughni ankum min Allahi min shay inil hukmu illa lillah, hayo ni mambo tu yako katika nafsi yangu, lakini kama kuna hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala itapita, itabidi ipita. Ayuha almuslimun, tufahamu ya kwamba tunapozungumzia masala ya kuwa al-ainu haq, haimaanishi ya kwamba lile jicho ambalo linamsibu mwanadamu na kumletea madhara, yule aliyemsibu mwanadamu kwa jicho lile ni alama na ishara ya kwamba ni mtu mwovu au ni mtu mbaya au mtu mwenye uadui. Kalla, lile jicho ambalo linaweza likamsibu mwanadamu linaweza likatoka kwa mtu yoyote, na anaweza kuwa ni rajulun salih, hata ni mtu mwema pia, kwa sababu na kwa dalili na kwa ushahidi wa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kwamba mambo haya yametokea baina sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Haya mambo yametokea wakati wa mtume baina ya sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim jami'an. Siku moja sahaba wamekwenda pahali ili kuoga. Alhadith inda Ibn Majah wa ghairi bisnad sahih. Sahal bin Hunayf radhiyallahu anhu katoa nguo zake akaingia ndani ya maji. Wenzake wako hapo na yeye wameingia pamoja katika lile chimbuko la maji au dimbwi la maji kuoga. Amir ibn Rabi'a radhiyallahu anhu aliyekuwa naye akaona mwili wa Sahal. Alikuwa ni kijana mwenye mwili mzuri, mweupe, ngozi nzuri, rangi nzuri, ikampendezea. Akasema ma raaitu jildan qat wala jilda mukhabbaa, sijawahi kuona mwili mzuri kama huu, hata mwili wa mwanamke msichana ambaye yuko ndani nyumbani sijawahi kuona kwamba ana mwili kama huu ulivyo mzuri. Pale pale hamna madakika, Sahal bin Hunayf saqata maghshiyan alayhi, akaanguka akagonjeka kuanzia dakika hiyo. Jamaa anatafuta tiba hamna, wanatafuta tiba hamna. Mwishowe wakaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa akhbaruhu bima hasal, kaenda kumwambia ya Rasulullah, mambo yaliyotokea ndio haya, njoo umwangalie Sahal, hali yake taaban, hali yake ni ngumu, tumemwangalia kila namna, hatujaona nafuu yoyote katika mwili wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam kawauliza, hal tattahimuna ahadan, je kuna mtu ambaye mnamshuku? Qalu na'am ya Rasulullah. Nadhara ilayhi Rabi'a, Amir bin Rabi'a alimtizama na akasema yale aliyosema. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ituni bi, nileteni Amir. Amir bin Rabi'a rajulun salih, sahabi min sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia ya Amir, alama yaqtulu ahadukum akha, ni kitu gani kinachomfanya mmoja wenu atake kumuua nduguye? Hala idha raaita ma yu'jibuk, kwa nini pale unapoona yale yanayokufurahisha usiseme barakta, usiombe baraka? Ndio hapa tukawaambieni mwanzo wa khutba kwamba yule anayeona kile kinachomfurahisha anatakiwa amuombee yule mwenye ile neema baraka, aseme barakallahu lak, barakallahu fik.
Au Allah akubariki. Tofauti na vile ambavyo inavyojulikana watu wanasema sema mashaallah. Mashaallah yaquluhu sahibu ni'ma, yule mwenye neema ndio anayesema mashaallah la quwwata illa billah. Yule mwenye kuona ile neema ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Amir, mbona usingembariki? Ungembarikia pale mwili wake, akamwambia barakallahu fi jismik. Akamwambia Amir, ighsil lahu, nenda kaoshe viungo vyako vya mwili, ili maji yale ambayo unayooshea nayo viungo vya mwili aje amiminiwe Sahal ibn Hunayf, ndio iwe dawa yake. Akaondoka pale Amir radhiallahu anhu, kenda kaosha mikono yake, visukusuku, magoti na atraf al-yadain, wa fi dakhlati izarihi radhiallahu anhu. Maji yale akaletwa katika chombo akamiminiwa nayo Sahal ibn Hunayf radhiallahu anhu, fashufi pale pale akasimama kaan lam yakun bihi shay. Haya ndio maana ya yale maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia, wa idha stughsiltum faghsilu, na pindi mnapoombwa kuosha viungo basi muoshe. Na mnapoomba kuosha viungo ni pale yule mwenye lile jicho ikiwa anajulikana kwamba huyu ndiye aliyesababisha hili jicho. Kaja mtu pale kakuona na neema, kaja mtu kakuona na mwili mzuri, kaja mtu kaona kadhaa, kaona kadhaa, akasema lo, namna hii maneno kama haya sijaona mimi kama hivi. Baadaye siku ya pili, siku ya tatu yakatokea aliyotokea. Sasa wewe utakuwa unafahamu kwamba al-ain yule mwenye lile jicho ni mtu fulani, utakwenda utamuomba. Sasa Mtume amri yake ni kwamba mnapoombwa kuosha viungo muoshe, wala usishindane. Usiseme sio mimi, wala sikumaanisha vibaya, wala haimaanishi kwamba wewe ni mtu mwovu au mtu mbaya mwenye uadui. Yametokea min khairi nas sahabatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Qultu ma sami'tum astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa ya ayuha al-muslimun, tufahamu kama tulivyotaja katika khutba ya kwanza kwamba jicho linaweza likatoka hata kutoka kwa mtu mwema. Kwa ushahidi wa hadithi hii ambayo tumesoma, ni mambo yamewatokea watu walio bora kabla yetu fi salafi hadhihi al-umma ridwanullahi ta'ala alayhim, nao ni sahabatu rasulillah ambao walikuwa ni waja wema. Kadhalika ushahidi mwingine wa kwamba jicho linaweza likatoka kwa mtu mwema ni kwamba mwanadamu anaweza kujipa jicho yeye mwenyewe, kama qala al-ulama. Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi anasema jicho mwanadamu anaweza kujisibu yeye mwenyewe nafsi yake, au anaweza kumsibu mtu bila ya irada, bila ya kutaka na bila ya kupenda kwake. Na haya mambo ambayo yametokea katika historia kama walivyosema ulama wa tarikh. Mmoja katika makhalifa Suleiman ibn Abdul Malik, siku moja waqafa amama al-mir'ah, amesimama mbele ya kioo, akaanza kuzungumza maneno, akazungumza maneno kumaanisha ya kwamba wale makhalifa waliokuwa kabla yake walikuwa ni watu wazima. Yeye akajiambia mwenyewe, ya Suleiman wa anta malikun shab, wewe ni mfalme kiongozi ambaye bado ni barobaro. Yeye mwenyewe akajipa lile jicho. Qala ahlu tarikh, hakumaliza takriban wiki mbili au wiki tatu, chini ya mwezi mmoja, fasaqata mayitan, akaanguka kafa. Kadhalik min al-akhbar allati tudhkar fi dhalik annahu dakhala rajul ala ibnatihi, yuko bwana mmoja ameingia nyumbani kwake akamwona binti yake mzuri, binti yake aliyemzaa mwenyewe, uzuri wake mashallah ukamfurahisha mpaka akamwambia, wewe yule mume atakayekupata basi atakuwa amepata dhahabu kubwa sana. Fa asabaha bi'ain, binti yule akumaliza siku moja mbili akagonjeka chini ya wiki mbili, famatat. Hii ni kuonesha kwamba mwanadamu anaweza lile jicho akajiletea yeye mwenyewe. Alhasil, kumalizia khutba hii ayuha almuslimun, ni tufahamu ya kwamba pamoja na haya maafa ambayo yanatokea ya macho, pamoja na kwamba al-ainu haq, pamoja na kwamba jicho linamtia mwanadamu kaburini na linamtia ngamia katika sufuria ya moto, pamoja na haya yote Tuelewe ya kwamba mbele ya jicho kuna qadha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati wowote jicho haliwezi kupita qadha ya Allah Jalla Jalaluhu. Kwa hiyo mwanadamu pindi anapozingatia kwamba kuna jicho, aelewe kadhalika kwamba kuna qadha, wala asikae mwanadamu kuingiwa na wasiwasi na tashwishi katika kila jambo, akawa anafikiria macho ya watu, jicho la mtu, jicho la kadhaa, jicho la kadhaa, huku amesahau qadha na qadar ya Allah Jalla Jalaluhu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia katika qawaid za aqida, katika misingi ya aqida, kwamba hakuna jambo ambalo linamsibu mwanadamu illa ma katabahu Allah, isipokuwa lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kuliandika. Ndio maana Qur'an ikatuambia ya kwamba hata wachawi ambao ni waovu zaidi kuliko wale wenye macho, hata wachawi nao kadhalik, wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, wachawi hawawezi kumdhuru mwanadamu yoyote isipokuwa kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qadar ya Allah Subhanahu na qada, ndipo uchawi uweze kumsibu mwanadamu. Kwa hivyo kadhalika jicho nalo ni hivyo hivyo. Kwa hivyo wewe mwanadamu usije ukajitia katika ugonjwa wa wasiwasi na shida za kutafuta macho ya watu, hapa sije nikaonekana na jicho, hebu tupite hapa, hebu tuingie hapa, ikawa wewe watoka usiku usiku unajificha kwa ajili ya macho ya watu. Laisa hadha min haji alislam. Haya kadhalika si katika mafundisho ya Kiislamu. Ukishatawakkal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, umechukua kinga ya Allah Jalla Jalalu, umesoma adhkar, umejihami na umeficha yale ambayo umeweza kuyaficha kwa watu, fatawakkal ala Allah, mengine ni qadari Allah Subhanahu wa Ta'ala wa qada'uhu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.